Na mtazamaji, ni afueni kwa wakulima wa mpunga katika eneo la Sagama, kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori, baada ya bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao kufungua tawi katika eneo hilo. Wakulima hao wakiongozwa na mwenyekiti Okeyo Oremo walielezea furaha yao na kukiri kwamba kuwepo kwa afisi ya bodi hiyo katika maeneo hayo kutaimarisha ukulima wa mpunga, kwani wakulima wataweza kupata mbolea na pembejeo kwa wakati unaofaa. Wakulima hao walieleza kwamba awali wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kutafuta huduma, hali ambayo imekuwa ikilemaza uzalishaji.
The farmers are so happy because initially they would travel all the way to Migori, over 50 kilometers. And when reaching Migori, there was no certainty that they would get the fertilizer. There was a scramble in Migori. Sometimes you go to Migori, you don't get the urea that you want. You are forced to get to buy a variety or a type which you did not want.
And the uptake has been good. So far, we've sold about 800 bags, and we still continue with the marketing. And we are positive that in due time, the news about the setup of this company in this region will soon be spread, and the locals will be aware about its services. So far, we've done our good part. We've done the marketing on paddy, and we are still informing farmers about the essence of production on rice and what they need to do so that their produce may meet the market requirements.